Moja ya taarifa ambayo imepata headlines nyingi sana asubuhi ya leo ni hii ambayo inawahusu wasanii wawili kutokea record label ya Kings Music, ambapo hapa namzungumzia Cheed pamoja na Killy. Watu hao wamechukua gumzo sana mtandaoni baada ya taarifa yao ya kujiondoa katika record label hiyo na kusema kwamba kuanzia sasa hawatotambulika kama wasanii wa record label hiyo, kitu ambacho kimeibua maswali mengi kwa sababu posti ambayo aliposti Cheed kwa mara ya kwanza ndio posti hiyo hiyo ambayo amekuja aliposti Killy kwenye akaunti yake. Alichobadilisha tu ni majina. Nikikusomea hiyo posti inasomeka hivi: naitwa Rashidi almaarufu kama Cheed, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Anapenda kuwajulisha fans wangu, watu wangu wote waliokuwa wakisapoti mziki wangu na wanaoendelea kusapoti kazi yangu na hata wasiosapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa muziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya mziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Official Alikiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda nikushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nitahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa ni muhimu kwa kuwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda no. Pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufikia kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia meneja wangu akamtaja pale Rehema Visual Lab pamoja na Sule pamoja na wengine. Sasa ujumbe huu ambao ameuposti Cheed pia ndo huu huu akaja akauposti mtu mzima Killy. Sasa ikawauliza watu wakawa wanajiuliza maswali, je, ni kiki ama kuna jingine ambalo linaendelea? Yani kwamba ni kiki imetokea ama nini kinaendelea, au akaunti zao zimekuwa hacked ama vipi? Sasa tukacheki na uongozi, moja ya mtu ambaye amekuwa akiwasimamia hawa Kings Music, lakini pia amekuwa akifanya kazi karibu sana na Alikiba, namzungumzia Aidan, ambaye Aidan na yeye akatoa tamko ambalo kama uongozi ndo wamelithibitisha, ndo kauli rasmi. Aidan akasema tutatoa tamko wakati ukifika. Kwa sasa tuna mambo muhimu zaidi ya kufanya, promoting Dodo na maandalizi ya kuachia kazi mpya. Hiyo ndiyo kauli rasmi. Umeona? Ni kile kitu ambacho amekijibu management ya Kings Music, au mtu ambaye wa karibu kabisa ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu na Alikiba. Sasa nini kinaendelea? Hebu mtazamo wako ni upi? Unahisi ni nini? Itakuwa ni kweli kiki ama ni vipi? Lakini pia majibu utayapata zaidi na AYO TV. Tunafuatilia kusubiri uongozi watoe kauli nyingine ambayo tofauti na hii. Ni update nimekupatia kutokea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Vido Vidox, Mr. Udambwi Dambwi.